Mbeya mjini pamoja na hizi huduma za kijamii tunahitaji uwekezaji ili mapato yetu yakue zaidi, lakini pia ili jiji letu lipendeze zaidi. Wakati tukiwa tumeshaelewana kipengele hiki cha kipaumbele cha elimu, na kwa kweli mmeweka nguvu sana. Wakati hiki tukiendelea nacho, sasa pia tuanze kufikiria kuhusu uwekezaji hapa Mbeya mjini. Kwa kufikiri huko, Mstahiki Meya, ule utaratibu wetu wa kupima viwanja tumepunguza sasa hivi, lakini inabidi pengine tufike mahali tupime kwa namna ambavyo hatutapima viwanja, lakini tutakuwa tumepima ardhi kwa ajili ya uwekezaji. Kwa maana ipi? Tutenge maeneo, sio kila eneo tutajenga. Itakuwa ngumu sana kufikiri hapa jijini kila mahali lazima ukute nyumba bati zimejaa ndio tujue kwamba ni maendeleo. Hapana. Maendeleo ni pamoja na kujiachia maeneo kwa ajili ya uwekezaji, ili mwekezaji akija hapa tunamuelekeza, nenda pale unaweza kujenga hoteli, nenda pale unaweza kujenga eneo la biashara, nenda pale unaweza kujenga kitega uchumi, nenda pale unaweza kujenga magorofa ya watu kukaa humu. Hapa Mbeya mjini tujipange kwamba eneo letu kwa mfano la Manga, eneo letu la Sinde, eneo letu la Rwanda hapo katikati kabisa ya jiji letu, lazima tuanze kufikiri tutapataje wawekezaji, tutaondoa hizi nyumba zilizopo tupate magorofa ya pande hapo, ndio hadhi ya jiji. Sasa wakati tukiyafikiria hayo, waheshimiwa madiwani wenzangu na mkurugenzi huko hapa, tuanze kufikiri tutafanya nini ili hayo maeneo mwekezaji akija anataka alikute eneo, sio anazikuta nyumba unaanza tutalipa fidia. Sisi ndo tuanze kufikiri, waheshimiwa madiwani, vyanzo vya mapato, hawa watu hapa walipwe fidia, eneo libaki wazi, wawekezaji waje wajenge magorofa katikati ya jiji. Hapataweza kuendelea kuwa hivi. Sasa nafahamu yako mazingira ambayo watu wanaweza asielewe hii hoja ninayoisema, wakaanza oho, wanataka kutuhamisha, sijui wanataka kutupeleka wapi. Hapana, waheshimiwa madiwani, mmeshaenda majiji mengine huko kujifunza. Hakuna mahali panakaa hata kama ile Sido. Chini watu wanakuwa wanafanya biashara, juu watu wanaendelea na mambo mengine. Huwezi kuacha huko juu kunavuta hewa kama vile hewa labda kuna mtu anaihitaji. Hata pale Sido nikitolea mfano. Maduka yote yako chini tu hapa. Huku juu hamna kitu. Kwa maana yake akipatikana mwekezaji ajenge, huku wale watu wa Sido waendelee kufanya biashara zao, huko juu mambo mengine yaendelee. Ndio utaratibu wa majiji yote ulivyo. Hakuna jiji utaenda litakaa namna hii kama sisi tulivyo. Kwa hivyo hata sisi tuanze kupanua mawazo yetu kama waheshimiwa madiwani kwamba jiji letu tunategemea mabadiliko.